Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji popote ulipo duniani, ni kwa mara nyingine tunakutana tena katika kipindi chako maridhawa kabisa, kipindi cha QIRAATUL Qur'ani Alkarim, kipindi ambacho hukujia siku ya Jumanne kama ya leo. Mpenzi mtazamaji, kama ilivyo ada, ikiwa tupo katika sehemu ya 4 ya kipindi chetu hichi cha QIRAATUL Qur'ani Alkarim, studioni kwa bahati nzuri tena nyingine tunaye shekh wetu yule yule, shekh wetu ambaye ndiye tulipata bahati ya kuanza naye kipindi hichi, naye si mwingine ni Maalim Ustadh Sharif. Ustadh Sharif, karibu sana katika studio zetu.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana.
Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokujuza, studioni yupo al-akh Ustadh Sharifu, lakini sambamba na hilo utakuwa nami pia mwongozaji kipindi wako Ismail bin Muhammad bin Diras, ambaye nitaambatana katika safina hili na Ustadh Sharif. Tukirudi nyuma katika yale tuliyojifunza au darsa yetu iliyopita, tulijifunza kuhusu Imam Asim, na kwa bahati nzuri aliyotuwasilishia mada hii alikuwa ni Sheikh Sharif, na kutupa habari kwamba Allah akituachia amana yake ya pumzi tukajaliwa kukutana tena, atatupa sasa habari za wanafunzi wake, ni kina nani, ni nani na nani. Mimi hilo sifahamu, ila madhali Ustadh Sharif yupo hapa, biidhni Rahmani najua tutalifahamu. Naam, Ustadh Sharif, karibu utuwasilishie au utufundishe na utujuze katika kile ulichotuandalia leo.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad alladhi nazala alayhi al-Qur'anul Karim. Nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin bilisanin arabiyyin mubin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, kama alivyotangulia mtangazaji wetu kwamba tumemaliza katika Jumanne iliyopita kumzungumzia Al-Imam Asim, na kama tulivyozungumza katika mada zilizopita, tulivyowataja wale maquraa 10, tulisema kila qari au kila qiraa ina riwaya mbili. Sasa leo tutazungumza riwaya zake mbili Al-Imam Asim, wanafunzi wake wawili katika wanafunzi wake ambao riwaya zake ndio zimechaguliwa kuwa katika riwaya za Al-Imam Asim. Tutamzungumza mwanafunzi wake Imam Asim anaitwa Shu'ba na mwanafunzi wake anaitwa Hafs. Riwaya ya Shu'ba an Asim na riwaya ya Hafs an Asim. Man huwa Shu'ba wa man huwa Hafs. Shu'ba, Al-Imam Asim mwanafunzi wake wa kwanza kabisa au riwaya yake ya kwanza ni riwaya ya Shu'ba. Ismuhu, jina lake Abu Bakar Shu'ba ibn Ayyash ibn Salim al-Kufi. Yeye ni mzaliwa katika mji wa Kufa. Jina lake ni Abu Bakar Shu'ba ibn Ayyash ibn Salim. Kana imaman kabiran kathira al-ilmi wal amal, alikuwa ni imamu mkubwa mwingi wa elimu na matendo. Mtu anaweza akawa na elimu kubwa lakini akawa hana matendo, lakini huyu alikuwa ni mwingi wa elimu na matendo. Min kibari ya immati sunna, ni katika wanawazuoni wa sunna, ni katika wanawazuoni wakubwa katika wanawazuoni wa sunna. Ulida sanata 95 hijiria, amezaliwa mwaka wa 95 hijiria.
Qaraa al-Qur'ana thalatha marrat ala Asim, amesoma Qur'ani, amefundishwa Qur'ani riwaya hii mara tatu kwa mwalimu wake Asim. Wa qaraa alaihi, na huyu Shuba amefundisha kathiran, wengi, minhum Abul Hasan Al-Kisai wa Ahmad ibn Hanbal wa Yahya ibn Adam. Waqala, baadhi ya wanawazuoni wanamzungumziaje huyu al-Imam Shuba? Tumlete kwenu Yahya ibn Adam, miongoni mwa wanafunzi wa al-Imam Shuba. Qala li Abu Bakar Shuba, Imam Shuba aliniambia, Imam Shuba alimwambia mwanafunzi wake Yahya ibn Adam, taallamtu min Asim al-Qur'ana kama yataallamu as-sabiy min al-muallim, nimejifundisha kwa Asim Qur'ani kama vile anavyojifundisha mtoto mdogo kwa mwalimu wake. Falaqiya min shidda, Imam Shuba anasema nilikuwa nimepata tabu katika kusoma kwangu, ilikuwa ninapata shida katika kutamka na kuisoma Qur'an. Qala Shuba anaendelea kusema taallamtu min Asim khamsa khamsa, nimejifundisha kwa Imam Asim aya tano tano. Hapa kuna kitu cha kujifunza ndugu muongozaji.
Naam.
Qur'ani watu wakiangalia ile juzuu 30 au zile sura, mtu kweli nitaweza mimi kuhifadhi? Kumbe unao uwezo ukaweza kuhifadhi Qur'ani yote hata kwa siku aya 5, kama alivyofanya Shuba. Anasema nilikuwa napata tabu, nilikuwa najifundisha kama mtoto mdogo, kutamka sijui, lakini nimejifundisha aya tano tano mpaka nimemaliza kusoma Qur'ani yote kwa Asim, na nikawa mwanazuoni mkubwa na nikawa ni katika makari wakubwa. Waqala Ubaid ibn Yaish qala Shuba, Shuba alikuwa anasema ma raaitu aqra min Asim. Hapa Imam Shuba anamsifia mwalimu wake, anamwelezea mwalimu wake Asim, anasema sijapatapo kumuona msomaji mzuri wa Qur'an, mwalimu mzuri wa Qur'an kama al-Imam Asim. Waqala Ibn al-Mubarak, Ibn al-Mubarak naye anaeleza, anamuelezea al-Imam Shuba, ma raaitu ahada asra ila sunna min Abi Bakar ibn Ayyash Shuba, sijapatapo kumuona mmoja yoyote ambaye anafanya mbio, anapiga mbio, ni mwepesi katika kuharakisha kuelekea kuyafanya mambo ya sunna kama Abu Bakar Shuba ibn Ayyash. Abu Bakar Shuba ibn Ayyash tunaambiwa katika wanawazuoni wakubwa katika wale wanawazuoni wa Ahlu Sunna, lakini pia alikuwa ni mwingi wa matendo. Na hapa Ibn Mubarak anathibitisha, anasema alikuwa asra ila sunna.
Al-Ustadh Sharif, hapa kati unatuelezea namna gani mwanafunzi alikuwa anazitaja sifa za mwalimu wake, lakini kwa bahati mbaya kwa mujtama wetu, vijana wetu leo ukisikia sifa za mwalimu, mtu anataja sifa za mwalimu wake, basi utasikia bana, ustadhi yule anatia bakora yule, kanipiga sana yule. Mimi ni mara chache sana. Lakini hapa wakati unatupa darasa letu, mwanafunzi anamwelezea mwalimu wake, wallahi imenivutia sana. Yani ni namna gani walikuwa na mahaba na walimu wao kiasi kwamba wanaeleza mazuri ya walimu wao. Sasa mpenzi mtazamaji, ikiwa unaniangalia, ni mwanafunzi, ni mzazi, tujaribu kuwajenga watoto wetu katika namna ya kuzilea sifa nzuri za walimu wao, na isiyo tunashadadia, yani unasikia ni bakora tu, mwalimu wangu yule ana roho mbaya. Tunajifunza hapo, kumbe ni vizuri zaidi kusifia sifa za mwalimu. Mwalimu wangu mpole, mwalimu wangu. Unajua hata hii kusifia Ustaz Sharifu mara nyingine inambadilisha mtu. Unaweza kuwa mkorofi afu mtu anakuambia bana wewe mpole, Kumbe mwisho wa siku unaona aibu, mimi naambiwa mpole alafu niko hivi, unajikuta unabadilika. Sasa hapa katika hili ulilotueleza la wanafunzi wanamwelezea mwalimu wao ambaye ni Asim namna walivyosoma, lakini umetueleza kwamba walikuwa wakisoma aya tano tano, alafu ukatuambia kwamba alisoma mara tatu. Sasa hii haikuchukua miaka hata 100, Sheikh, aya tano alafu usome msahafu mara tatu, bado hata mimi kichwani naona si alimaliza Qurani mzee kweli huyu.
Tunaposema amesoma mara tatu, anamaanisha nini? Amesema amesoma Qur'ani, Al-Qur'an thalatha marat. Baada ya kusoma sasa kujifunza, manake ile taallamtu pale alikuwa anajifunza mwanzo, mimbidaya, mwanzo alikuwa anajifunza aya tano tano, aya tano tano, aya tano tano. Hata sisi wengine tulivyoanza kuhifadhi, mimi mwenyewe nilikuwa nimeanza mara yangu ya kwanza kuanza kuhifadhi, nimehifadhi aya 5, siku ya pili aya 5, lakini baadaye ikawa sio aya 5, baada ya kuzoea zikaja aya 10, ikaja peji. Siku nikajikuta naweza kwa siku sasa kuhifadhi peji 3, peji 4, peji 5. Sasa baada ya kumaliza sasa shekhe akaanza sasa kumfundisha ile qiraa. Maana hapa alikuwa anasoma sasa Qur'an kama Qur'an. Akaanza kumfundisha sasa zile njia, ile riwaya sasa yake aliyopewa ya Shu'ba. Amejifundisha thalatha marat ala Asim, mara tatu. Mara ya kwanza ameenda amesikilizwa, akampatisha. Mara ya pili, mara ya tatu ndiyo naye akawa bingwa, naye akaanza kuifundisha ile riwaya. Tukiendelea na wanawazuoni wanamzungumziaje huyu Shu'ba mwanafunzi wa Asim? Waqala Yazid ibn Harun. Yazid ibn Harun anamwelezea Shu'ba, kana Abu Bakar lam yadha jambahu ila al-ardhi 40 sana.
Subhanallah.
Allahu akbar. Abu Bakar Shu'ba hajapatapo kuweka ubavu wake chini miaka 40. Hajapatapo kuweka ubavu chini, kuacha Qur'ani, kuifundisha, kuisoma miaka 40. Alikuwa anafanya kazi hiyo ya kuisoma Qur'ani na kuifundisha, si chini ya miaka 40.
Ustadh Sharif, kwa uzito wa maneno haya, kwa uzito kabisa na umakini, ningeliomba tena sentensi hiyo uirudie ili mimi na mtazamaji tupate vitu zaidi, maana kuna mafunzo mengi yanayotoka hapo.
Waqala Yazid ibn Harun. Yazid ibn Harun anamwelezea Abu Bakar Shu'ba, kana Abu Bakar Shu'ba lam yadha jambahu ila al-ardhi 40 sana, hajapatapo kuweka ubavu wake chini miaka 40.
Yani hajaacha kazi ya kufundisha. Mpenzi mtazamaji, usibanduke, usiondoke, tupate mapumziko machache kisha tutarejea. Walakini akati tunapata mapumziko, tutafakari haya. Je, mimi na wewe hichi tulicho nacho kweli tunakifikisha kwa watu? Ikiwa kuna watu miaka 40 hawajaacha kazi hii. Naam, mpenzi mtazamaji, tumerejea tena na tunaendelea na kipindi chetu ambapo tulikuwa tumefika katika sentensi isemayo Shu'ba akiwa takriban miaka 40 hajakaa chini, yani kwa kuacha kazi ya kufundisha. Naam, Ustaz Sharif.
Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, tukiendelea kumzungumza Shu'ba mwanafunzi wa al-Imam Asim, pia tumzungumze Imam Hafs an Asim. Baada ya Shu'ba punde tu nitamgusia naye Hafs an Asim. Waatabara kathiru min alulama, wanawazuoni wengi wamezingatia kitu kimoja, Kashatibi. Shuba muqaddiman fil adai an Hafs. Shuba alikuwa ni amemtangulia zaidi kiusomaji, kimatamshi amemtangulia Hafs, ili wanazuoni wengi wamelizingatia. Qala Hafs, al-Imam Hafs, qultu li Asim, Abu Bakar Shuba yukhalifuni fil qiraa. Abu Bakar Shuba anatofautiana na mimi katika qiraa. Abu Bakar Shuba na Hafs walikuwa wanatofautiana katika usomaji. Asim amemfundisha Shuba katika njia tofauti ambayo amemfundisha Hafs. Kwa hiyo Shuba amefundishwa riwaya au njia nyingine na Hafs amefundishwa njia nyingine.
Ustadh Sharif, tukirejea darsa za nyuma ulituambia kwamba hawa wanafunzi zipo riwaya wamekhtalifiana. Inawezekanaje mwanafunzi kutofautiana na mwalimu wake? Mfano leo umenifundisha mimi, alafu kesho mimi nikaja nikasoma vingine. Je, hawa wanafunzi walitabahar, waliendelea kusoma na kujifunza kwengine, au walijifunza njia nyingine ambazo haujatuelezea hapa? Inakuwaje alakh?
Labda nielezee kidogo hapa hili swala. Imam Hafs yeye alikuwa amemfata mwalimu wake Asim. Mwalimu wangu Asim, mimi nimesoma kwako, Shuba naye amesoma kwako, wote wametufundisha. Lakini Shuba yukhalifuni fil qiraa, Shuba anatofautiana na mimi katika usomaji. Faqala, mwalimu anamjibu mwanafunzi wake Hafs, aqra'tuka mimma aqra'ani Abu Bakar Abdurrahman As-Salami an Ali ibn Abi Talib. Kile nilichokufundisha wewe Hafs, ile njia nilokufundisha wewe, usomaji nilokufundisha wewe Hafs, usomaji huo mimi nimejifunza kutoka kwa Abu Abdurrahman As-Salami an Ali ibn Abi Talib. Usomaji huu ndio alikuwa anatumia Ali ibn Abi Talib, amefundishwa na Mtume. Ali ibn Abi Talib amefundisha ukamfikia Abu Abdurrahman As-Salami. Abu Abdurrahman Salami ndio amekuja amenifundisha mimi. Wa qara'tuhu, na Shuba pia nimemfundisha njia nyingine tofauti na wewe. Mimma aqra'ani Zur ibn Hubaysh an Abdullah ibn Mas'ud. Shuba njia yake nilomfundisha mimi nimejifundisha kutoka kwa Zur ibn Hubaysh na kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud ni swahaba, mwanafunzi wa Mtume, amefundishwa usomaji huu ambao ameutumia al-Imam Shuba. Shuba ameupata kwa Asim. Asim amefundishwa na Zur ibn Hubaysh. Zur ibn Hubaysh ameupata moja kwa moja kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud. Kwa hiyo hawa wanafunzi wote wawili walifundishwa na Asim, na Asim naye amefundishwa hizi njia zote mbili kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud na kutoka kwa Ali ibn Abi Talib. Lamma hadarat Abu Bakar Shuba alwafa, umauti ulivyomfika Shuba, bakat ukhtuhu, dada yake alilia sana. Faqala laha, Shuba akamwambia dada yake, ma yabkik, kitu gani kinakuuliza? Undhuri ila tilka zawiya, angalia katika hema lile. Faqad khatamtu fiha 18,000 khitma, hakika nimehitimisha pale kusoma Qur'ani mara 18,000, mara 8,000, mara 18,000.
Maneno haya ni Abubakar, yani anamwambia dada yake wakiwa katika msiba wa nani?
Anamwambia dada yake, yule alikuwa katika sakaratul maut,
Abubakar ambaye ni Shuba.
shakuwa mtu mzima kwa sakaratul maut.
Sasa anamtoa dada yake katika
Dada yake anajua sasa hapa kaka yangu ndio anaondoka. Akamwambia usilie, mi kweli naondoka, usilie, lakini wewe utakuwa furahi. Angalia lile hema, Lile hema pale mimi nimehitimisha Qur'ani, nimesoma pale kwa katika lile hema mara 18,000.
Allah.
Tuufia sana huyu Imam Shuba amekufa mwaka 193 Hijiria. Amekufa mwaka 193 Hijiria. La, ndugu mtazamaji wa Kishki TV, nimzungumzie sasa kwa ufupi Hafs. Hafs, wanawazuoni wengi wameeleza taarifa yake kwa ufupi. Jina lake anaitwa Hafs ibn Suleiman ibn al-Mughira. Yeye pia amezaliwa katika mji wa Kufa. Ulida sana 90 Hijiria. Yeye amezaliwa mwaka wa 90 Hijiria. Wayurafu bi Hafs, alikuwa anatambulika kwa jina la Hafs. Akhadha alqira'ata an Asim, yeye amejifundisha qiraa, usomaji wa Qur'an kwa Asim. Wakana rabibuhu, alikuwa ni mlezi wake, ni mtoto wake wa kumlea, ibnu zaujatihi. Hafs na Asim, Asim alikuwa, Hafs ni mtoto wake wa kumlea, mtoto wa mke wake. Amezaliwa mwaka wa 90 Hijiria, watuufia sana, na amekufa mwaka wa 180 Hijiria. Imam Hafs ameifundisha Qur'ani katika mji wa Kufa, na pia ameifundisha Qur'ani katika mji wa Baghdad, Iraki, na pia ameifundisha Qur'ani katika mji wa Maka. Na qiraa yake ndiyo qiraa ambayo imetangaa ulimwengu mzima, na ndiyo imesomwa sana, na ndiyo imekuwa qiraa mu'tamad inayotegemewa katika miji mingi katika ulimwengu huu wa sasa. Qiraa au riwaya ya Hafs ndiyo riwaya maarufu na ndiyo ambayo tunaitumia sisi kuswalishia misikitini, tunaisoma, ndio wanaisoma nchi nyingi mpaka pale Makka na Madina. Ndio riwaya ambayo inaswalishiwa pale tarawehe na misikiti mingi wanaitumia hii riwaya ya Hafs, imekuwa maarufu. Unaweza ukaniuliza ndugu mtangazaji, kwa nini hii riwaya imekuwa maarufu? Hii riwaya imekuwa maarufu kwa sababu kama tano. Nitazieleza sababu chache katika hizo tano. Kubwa kabisa, riwaya ya Hafsi ni nyepesi katika usomaji. Riwaya ya Hafsi ndiyo katika riwaya nyepesi katika usomaji, haina mambo mengi, tofauti na riwaya ya Warshi, tofauti na riwaya ya Ibn Kathir, au tofauti na riwaya ya Khalaf an Hamza, tofauti. Riwaya ya Hafsi tunajua ina vitu vingi, kuna mambo ya imala, kuna mambo ya taklili zile, kuna mambo ya mudud zake, au riwaya ya Khalaf an Hamza kuna zile saktat, kuna mada. Lakini riwaya ya Hafs haina vitu vingi. Riwaya ya Hafs na riwaya ya Shuba haina tofauti nyingi. Riwaya ya Hafs na Shuba imetofautiana maneno 120. Maneno 520, afwan. Riwaya ya Hafs na Shuba imetofautiana maneno 520. Ni qiraa moja, qiraa ya Asim, riwaya mbili tofauti, lakini haina tofauti kubwa. Ni maneno 520 katika maneno 300,000 au katika herufi hizo 300,000 na kitu, imetofautiana maneno 520. Kwa hiyo riwaya ya Hafsi na Shuba haijaachana sana, na riwaya ya Hafsi ndio riwaya nyepesi kuliko riwaya zote. Hii ndiyo sababu kubwa ya riwaya ya Hafsi ikatangaa au ikawa maarufu ulimwengu mzima kuliko riwaya zingine.
Naam, Ustadh Sharif, katika maneno yako ya mwisho umesema riwaya hii imekuwa maarufu duniani kutokana na wepesi wake, lakini nikinukuu maneno yako ya nyuma, yani maneno ya kipindi kilichopita, wakati unamzungumzia Ahmad bin Hanbal akiongea na mwanaye akamwambia qiraa ninayoipenda zaidi ni ya watu wa Madina au ya Asim. Na leo umetujuza hapa kwamba hata hao Madina wanasoma hii ya Asim, lakini kule umetuambia Ahlul Madina wanasoma Qalun kama sijakosea. Sasa hapa ikoje? Manake wakati huu wanapenda Qalun, wakati huu wanasoma je zamani au kwa sasa? Manake mtazamaji wangu anaweza akasema mbona tena ustadhi ananichanganya. Jumanne iliyopita kaniambia kwamba kisomo cha watu wa Madina ni Qalun. Jumanne hii tena ananiambia Qiraa mashuhuri ni hii, na kweli nasoma ni hiyo ya Hafs, lakini sasa kwa nini qiraa ile ilinasibishwa na watu wale, na ihali sasa hivi ukiangalia tunasoma Hafs mpaka huko Madina na Maka?
Swali zuri sana. Tunaambiwa qiraa Ahlul Madina ni qiraa ya Nafi, na kweli imeitwa qiraa Ahlul Madina kwa sababu ndio ilikuwa inatumika sana katika mji wa Madina. Ameifundisha Al-Imam Nafi kipindi kirefu pale katika mji wa Madina. Zama zinabadilika. Imam Nafi alikuwa Madina, lakini huku Kufa alikuwepo kina Asim, wakina Shuba, wakina Warsh. Tumeambiwa hapa huyu alikuwepo Shuba, alikuwepo Asim na alikuwepo huyu Hafs. Tunaambiwa huyu Hafs yeye alikuwa mji wa Kufa, akatoka akaenda Baghdad akaifundisha kule. Tayari unaona hapa kwamba tayari ishafanyaje, ishasogea. Ametoka ameenda Makka, imezidi kufanyaje, kusogea. Lakini tunaambiwa katika watu wa tarehe, katika ilivyokuja katika Daura al-Uthmani, ndio hii qiraa ikatambaa zaidi, kwa sababu kipindi kile qiraa ambayo ilikuwa tayari ishasogea na qiraa hii nyepesi na Daura al-Uthmania ndio akaifanya kuwa ndio isomwe katika ulimwengu. Ikawa ile qiraa ya al-Madina ikaanza kupotea taratibu taratibu.
Kwa hiyo zamani ilikuwa watu kule wanasoma qiraa ya Qalun ya Nafi, alafu namna zama zinavyoenda zinabadilika, wakawa wanahamia kwenye qiraa nyingine.
Ya Nafi.
Nadhani mpenzi mtazamaji utakuwa umeelewa kinaga ubaga, na nimeuliza hili swali ili isije ikakuchanganya na kusema mbona kipindi kilichopita Jumanne iliyopita Sheikh alisema hivi na leo amesema hivi. Sikukatishe Ustaz Sharif, endelea na malizia pale ulipokuwa umeishia.
Imam Hafs mwanafunzi wa al-Imam Asim na Imam Shuba ni mwanafunzi wa al-Imam Asim. Hizi ni riwaya mbili katika qiraa ya Asim. Tunasema Hafs an Asim na Shuba an Asim. Labda nikwambie ndugu mtazamaji faida moja katika kitu ambacho amejaliwa au katika maajabu aliyejaliwa huyu mwalimu wao al-Imam Asim, Sheikhul Iqra. Huyu ndio alikuwa shekhe katika wanawazuoni wasomaji wakubwa pale katika mji wa Kufa. Al-Imam Asim mwalimu wa Shuba na Hafs. Katika kitu cha ajabu kabisa ambacho mimi kwangu ninaona kama muujiza,
Naam.
Al-Imam Asim kana la yubsir, kana la yubsir, alikuwa haoni.
Imam ambaye ndiye mwalimu wa hawa Hafs na Shuba alikuwa haoni.
Asim ndio alikuwa haoni.
Na namna gani amehifadhi Qur'an Ustaz Sharif?
Hii ni tunasema katika maajabu na katika ambayo miujiza Mwenyezi Mungu anasema tumeiteremsha Qur'ani na tutaihifadhi. Wallahi al-Imam Asim kana la yubsir, alikuwa haoni. Amehifadhi vipi Qur'an? Allahu alam. Lakini kitu kikubwa alikuwa al-Imam Asim alikuwa haoni. Siku moja alikuja mtu akawa anamkokota al-Imam Asim. Wajaa rajulun yaqudu, alikuja mtu mmoja anamkokota al-Imam Asim. Fawaqa waqa'atan shadida, akaanguka mwanguko ambao atakuwa kaumia yule, yani kaanguka hasa. Wallahi wana wazuoni wanatuambia makaharahu, hajamsema, hajamgombeza, wala qala lahu shay, wala hajamwambia chochote. Amemkokota, amemuongoza, wakaanguka, hajamgombeza wala kwa nini umeniendesha hivi mpaka umeniangusha au nini, wala hajalalamika. Wanawazuoni wa Qur'ani hawa, Mwenyezi Mungu awahifadhi huko walipo, awaingize peponi, na Mwenyezi Mungu awarehemu huko walipo.
Amin, amin.
Walikuwa wana vitu ambavyo sisi hatuna.
Tabia zao tofauti na tabia zetu. Walikuwa na matendo ambayo yanaendana na Qur'an. Kwa hiyo mimi napenda niwahusie kabisa ndugu zangu, tujitahidi kuisoma Qur'ani, sio kuisoma tu na kusoma tarehe za hawa wanawazuoni, na sio kusoma tu tarehe, kufuata matendo yao.
Naam, mpenzi mtazamaji, nikimaliza na maneno ya Al-Akh Ustadh Sharif, tupende kuisoma Qur'ani, tupende kusoma tarehe za wana wa Qur'ani. Hayo yalikuwa ni maneno ya mwisho yakitoka kwa Al-Akh Ustadh Sharif, ambaye ndiye alikuwa mgeni wetu katika kipindi chetu cha leo, kikiwa ni takriban kipindi cha 4 ambacho kinakujia hapa hapa Kishki TV, nuru ya dini yako. Mpenzi mtazamaji, nami nikuombe jambo moja, popote pale ulipo duniani, mambo kama haya ya kheri tusiache kuambiana. Leo umefikishiwa hapa, na wewe ukikaa na mwenzako, Muislamu mwenzako, mjalie apate faida unayoipata kwa kumwelekeza, ikiwemo asubscribe Kishki TV, afollow account ili kuendelea kupata khairati mbali mbali za dini, kwani kupitia humo atajifunza mambo mengi. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ismail Muhammad katika kipindi chako maridhawa kabisa, kipindi cha QIRAATUL Quranul Karim. Nikwambie usiku mwema panapo majaliwa. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Kishki TV, nuru ya dini yako.